Hii ni mambo ya kutimizwa kwa maunabii ya maandiko. Kuko mambo mbili ile iko nafanyika, tunaweza kusema mkifupi: kurudia kwa Yesu Kristo, kisha na kutimizwa kwa maandiko ya unabii. Mwi wakati yetu ni ya mafaa sana zaidi zaidi mupekee kwa bale banaamini ya kwamba maandiko takatifu njo hakika neno la Mungu. Adui wa Mungu wa ulimwengu yote aliotesha shaka pa neno ya Mungu mu mawazo ya bantu, bekunaleta maraison kusema o Bible balitafsiri mara mingi sana. Hata kama balitafsiri mara mingi sana, hata mille fois, mimi nasemaka malugha mingi, unaweza kusema paka mambo moya moya mulugha ingine. Njuu hakika muyetu mikono hii tukunayo ni kitabu ya Mungu, maandiko takatifu, neno la Mungu ya show kukotolaka ya milele. Pa hii neno Bwana mwenyewe alisema mbingu na dunia bitapita, lakini neno lake haitapita kamwe. Kumbi kachikachi ya hii masauti yote ya bantu tuku na kintu pale tunaweza kukonte pale, tuku na kya bya kweli kya waki kumukongo yayo Mungu mwenyewe anashimamako. Tunahakikishwa ya kwamba bote bale banamini ya kwamba neno lake ni ya kweli, banatupa shaka yote, batahesabiwa haki mbele ya Mungu. Tunesha kushikia mzuri wazo kumfuata Bwana pai mambo. Minapenda nisomepo andiko mu Injili ya Yohano Jean 8. Minapenda nisome mkitabu ya Dr. Menge njuu hii inakaribia sana na alma ya leo. Injili ya Yohano Jean 8 verset 12. Bwana wetu hapa iko nasema hivi verset 12, Yesu alibasumburisha tena hivi: mimi niku nuru ya ulimwengu, ule kunenifuata ashitabakia mungiza, lakini atakuya na nuru ya bujima. Mukitabu kya Injili ya Matayo, Matthieu 13, niko nasoma 10 na 11 kisha 16 na 17. Matthieu 13, verset 13, 10 na 11. Banafunzi balimukaribia Yesu banamuuliza, basi juu ya nini unabasumburisha mumfumbo? Alibajibu, ni kwenu mwe ilimipewa kuyua masiri ya ufalme ya Mungu, ya ufalme ya mbingu, lakini kwa bobo abakubape hiyo. Sasa verset 16, lakini macho yenu yenye kubarikiwa juu kunaona, na mashikio yenu inabarikiwa njoo kunashikia. Kweli kweli mimi nimeonyesha banabii ba mingi na beni yake ba mingi balitamani sana kuona hii mkunaona, lakini habakuione. Balitamani sana kushikia hii mkunashikia, lakini habakuishikie. Mu chapitre 2 na 3 ya Apocalypse tukunapata mu mamikanda saba ile bananjikele makanisa saba. Kumwisho wa kila mkanda banandikamo ule kuna mashikio ashikie kile roho ikunaonesha makanisa. Bintu bya kiroho inafai kubukumu kiroho na inafai unaweza kubishikia ni paka kwa ufunulo ya Roho Mtakatifu. Banafanya neno la Mungu inakuwa tu ni mambo ya masomo, Banaongeza hapo na filosofi, lakini ufunulo paka vile banabii na bamitume balipokeaka kwa Mungu kwa roho inapotea munene sana. Japo Paulo anaandikia kwa Korinto, roho iko na chimba bintu byote nata maupana ya Mungu. Furaha gani ya kupatana mu conference iko na mafaa sana, barafiki wapendwa. Kuna pashi kufanika mambo moya hapa imangaribi kya kutokea kumbingu. Munapashi kuguswa kutokea ndani, muyua kwamba aina tu mtu alikuwa tu kufanya conference, lakini Mungu anasema na mie, Mungu anasema nasi kwa neno lake, ila lifunula anaifanya anaipa bujima kwa Roho Mtakatifu. Mimi natokea mkusema hapa sasa hii mambo ya kurudia kwa Yesu Kristo na kutimiza kwa maunabii ya Biblia. Tunapashi kumbi kuyua ya kwamba Mungu eko na calendrier yake. Hatuwezi kubakilia tu kusema bintu bitabakia paka vile biko, abitabakia hivi. Munaona tuko na malako mu maandiko takatifu, mitamisomeayo moya moya mu Jean 14 ku verset 2 na 3. Ni Bwana wetu kunasema hapa Jean 14: munyumba baba yangu muku makao ya mingi, kama ikukwe vile ndipashi kumioneshayo, kwa maana mikunenda kumitengenezea fwashi, na wakati mitaenda kumitengenezea fwashi, mitarudia mitamebeba juu mupate kuya pale mi niko. Tukuna malako ya mingi sana ya kutokea mukinwa ya Bwana emoya ile analaka sema atarudia kubeba bake kubatosha pa hii dunia mbele ya mahukumu ya hatari kufika pa hii ulimwengu. Hii inamtombokea Mungu ile ba mingi beku madini banawazia sema ni ya Mungu, lakini pasho kupatana na Mungu, pasho kumuonja Mungu hata mkaloko mbele ya mahukumu ya Mungu, mbele ya yo kufika, tutasema hapo mbele ya yo kufika pa hii dunia, Bwana mbele atatangulia kufika abebe bake nde nabo kwake. Nataka kama mtu anapenda kusema hapa sasa, sema oh, shi miaka 2000 yo inapita hapo tangia pale Bwana alisemaka ile mambo. Mnaona hakika shie tuliandika mukanda mwa pa ile mambo yulu ya ikichwa ya mambo Vision 7000, paka vile minesha kuisema kwa Mungu ni hakika shiku moya ikusa miaka mila kwetu na mila kwake kusa shiku moya kwetu, mila kwetu kusa shiku moya kwake. Njo vile banandika mkitabu ya nabii, Mungu aliumba ulimwengu mashiku shita na siku ya saba alitakasa, alipumuzika ile siku ya saba. Njo vile banandika mu Genèse. Donc tunakaribia sana ile miaka 6000 ilianza tangia Adamu kufika na sasa pake mnaweza kusoma Apocalypse 20. Donc ile mwaka ya sita itakuwa ni utawala wa miaka mili ya Kristo pa dunia. Hakuna kwa kukimbilia kwingine. Njo vile Mungu alisema, njo paka vile bitafika. Mimi napituluka motena. Hata kama bantu bapende kuishikia, abapende kuiamini, ile yo itafika paka. Hakika tuko naishi kumwisho ya wakati ya neema, ni wakati ya mwisho ile tuko naishi leo. Hii magharibi hatuna na ile saa ya kuingia maupana Ya kitabu kya mwisho kya Biblia, Apocalypse, lakini biote bikwamo banesha kubiandika paka vile bitafanika, paka vile bikunatimizwa mbele za macho yetu. Hata mukusoma mainjili tunaweza kuonamo namuna kani Bwana Yesu alitangulia kutangaza mwisho wa wakati vile itafika, kisha alitakatisha, anasema wakati mutaona yote ile kufika, mulamushe bichwa yenu juu ukombozi wenu, ufungulifu yenu, ukombozi wenu inafika. Kutakuya mwisho muwakati ya neema, kutakuya kwanza kwa sasa kwa utukufu na Mungu. Itakuwa ni salama pa dunia, aina salama ile bantu beko na kaburiana leo kufuatana na mapolitiki na madini ya makanisa, lakini salama ya Mungu. Wakati Bwana atatawala sawa mfalme, sawa mfalme wa salama, shetani pale batamufunga, akutakuwa tena kintu kibaya kitafanyika tena pa dunia. Kumambo inaangalia kurudia kwa Bwana, muniruhusu nisome tena maandiko mbili au tatu juu mupate kuyua mwe bote ya kwamba hii iko mu Biblia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, donc Actes des Apôtres 1, 9 à 11. Acte 1, 9. Kisha ile masauti alinyakuliwa mbele ya macho yabo, ni wingu mwe ilimufunika mbele ya macho yabo. Ku verset ya 10, 10, wakati balikuwa beko na mshimika macho yeko naenda kumbingu, tazama bantu mbili bene kuvala byeupe balikuwa kumpembeni yabo. Ku verset 11 balibonesha hivi: mwe bantu ba ku Galilea, juu ya nini munabaki hapa Mungu naangalia kumbingu? Huyu Yesu ula na nyakuliwa kwenda kumbingu katikati yenu atarudiaka munamuna moya moya ile munamona anapanda kumbingu. Mu Injili ya Matayo ku chapitre 25 banetutondolea kuya kwake, banelinganisha na bwana harusi, banatonesha tena mzuri mzuri, asema mulango kisha bataifunga. Hii jo ile tuko nasoma mu verset 6, asema minuit, mkatikati ya bushiku, sauti mwe lalamika, bwana harusi ye ule. Verset 6, mulamuke mwende mkapatane naye. Yeyote kuna Biblia anapenda kusoma iandiko anaweza kuisoma. Banetonesha mo hapa sema bwana harusi alifika, bale balikuwa tayari balingia naye mu juu ya karamu ya harusi. Itafikaka kumbi basi kumwisho wa wakati ya neema, kumwisho wa siku ya wokovu, kuli njo ile tuko na karibia sasa. Bwana atarudia sa bwana harusi njo kwa kubeba bibi harusi wake ende naye mutukufu ya mbingu. Mu Ufunulo Apocalypse 19 banaandika sema na bibi harusi wake alijitayarisha, barimupa kuivala sufu kitani ya mweupe. Bwana atarudia mara mingi pa ile mambo miliandika kitabu pa ile mambo kukukuya kwa Bwana sawa bwana harusi anakuwa kubeba bibi harusi, kisha tena atakuyaka kuishana na badui bake bote, pale ataanza sasa kutawala. Ile shie inetubamba sana ni kurudia kwa Bwana na kujitayarisha kwetu jua ile shiku mkubwa ya utukufu. Juu ni ile kuandika babarikiwa na watakatifu bale beko na shiriki kufufuko ya kwanza, lufu lwa pili aluna na uwezo yulu yabo. Apocalypse 20 verset 6. Milimonesha Bwana wakati milikuwa na miaka 18 milianza kuhubiri, Mimi sema minapenda nihubiri munamuna bale bote batashikia sauti ya Mungu kupitia kinwa yangu, bote bakwe na Mungu mutukufu. Mishina hapa njuu ya kusema bile bantu banapenda kushikia au njuu nyumize nyumizani, lakini niko hapa mujina la Bwana njuu ya kuonesha njia safi ile iko naonekana, ile njia kunapeleka kubujima. Niseme waziwazi kusema hii njia munene mule tulizarikiamo iko napeleka kupotevu, ba mingi njo bali kunatembelea mwile njia. Muntu inafai achakule ye moya. Kristo alichakulia ye moya juu ya bujima ya milele yake, juu ni kupitia paka Kristo njo Mungu alijifunula kulimwengu. Ni mpaka kupitia Kristo njo tunaweza kupatana na Mungu. Njo ile banandika mu barua ya pili ya Corinthiens 5:19, sema Mungu alikuwa ndani ya Kristo eko napatanisha ulimwengu na ye moya. Hii ujumbe ile ilifai kutangaza mbele ni hii: musikilizane na Mungu. Mimi napenda kumitobolea kweli pa hii mambo. Nduku Pezal alisema kuku bantu beko nasema kanya tu leo ku bantu bengine, lakini abapende boboneshe kintu. Shi munapenda kuyua kweli ni ya mafakumbi sana. Tunapashi kusema muntu ote ule beko na zala umo mudunia ni mwene kutenga na Mungu, ni mwene kuachana na Mungu. Hakuna tendo hata moya pa dunia ile utafanya kupeleke kwa Mungu paka imani, kuamini Yesu Kristu mwile kazi ya ukombozi alifanya pa msalaba ya Golgota. Ni kusema ile Mungu alifanya njoo kutuokola, njo ile tunapashi kuamini njoo tuokolewe. Njo kwa maana maandiko takatifu iko nasema amini Bwana Yesu Kristu, hapana kuamini dini, hapana kuamini kanisa, hapana kuamini bintu wa mafundisho fulani, lakini mukazo wanasema kuamini Yesu Kristu, na Yesu Kristu ndio anapashi kuyala mwa mawazo yetu sawa ule tunamini. Njo munamuna mwa bula kuokolewa. Hakuna namna ingine ya kufundisha bantu modeli ingine ya kuingia mfalme ya Mungu. Tunapashi kuzalikwamo. Njo kwa maana Yesu Kristo kunasema mu Injili ya Yohana 3, isipokuwa muntu azarikwe kipya awezi kamwe kuona ufalme ya Mungu. Ni mu Jean 3 verset 3 anaongeza anasema kile kinazalika kumwili ni mwili. Jean 3:6 asema mwili na damu hawezi kurithi ufalme ya Mungu. Kumbi tunapashi kuzalikwa kwa roho ya Mungu, jo mwile na muna tu tunaweza kuingia mfalme ya Mungu, na pale tunaweza sasa kupokea kushikia kwa kiroho, juu tuanze kushikia sasa, kumbi ni mambo kali kunafanyika mfalme ya Mungu. Turudie sasa pa kichwa yetu ya mambo, kurudia kwa Yesu Kristo. Mungu nejuliza pengine, kumbi inawezekana je shetu kunahakikisha kusema saa inaweza kurudia kwake kunjo kuna karibia sasa. Hapana mashiko ya kumkongo. Mimi tangulia kuisema Mungu alekalaka na wakati alishakuweka njoo ya kila kintu. Kuna calendrier kuku mashiku ya upekee mu mambo ilisha kupita na mu mambo ya Mungu. Kuku wakati ile Mungu myari pangaka, Mungu myari ingililia mu mambo. Tulisha kusema hayo. Namna kani Mungu alipanga yote juu kunapita kadiri miaka 2000 ans kwanza Adamu kufika pa Abraham, kisha 2000 kwanza Abraham kufika Kristo. Sasa pa toe hapa tunakuwa karibu tena na 2000 ans. Donc unaichanga yote inafanya miaka 6000 ans. Miaka 6000. Kumbi kuku mambo mwa itafanika leo, mitamisomea maandiko fulani fulani ile munaweza na mwe benyewe kushirikiriria hapo muvumbula kusema hakika tu kunaishi. Kumbi hapa sasa ni umashiku ya mwisho.
Ile banabii balisemaka ikunatimizwa mbele za macho yetu. Kurudia kwa Bwana kunakaribia, siku ya wokovu inafika kumwisho. Kisha sasa siku ya Bwana ile itawaka sawa tanuru, itaishana na hii ulimwengu ya bantomboja bakuichike wokovu ya ndani ya Kristo. Mimi napenda kusoma mu Luc, au tusome mbele Mathieu 24 kisha mu Luc 21 juu ya kuheshimia usawa. Mathieu 24, hapa Bwana ekunasema kuanzia ku verset 4 na 8, ekunasema yule ya mamvita na makelele ya mvita, manjala, mawakati ya bintu kupanda mabei, namuna ya kuishi itakuwa nguvu mwakati ya mwisho. Verset 7 banasema taifa moja itakombanisha taifa ingine na ufalme itakombanisha ufalme ingine, kutakuwa manjala na makutetemeka bulongo, mafwasha kwa chana chana na mabipupu. Kisha verset 8, lakini yote ile itakuwa tu ni mwanzo ya maumivu, haina mwisho ya maumivu, lakini njo mwanzo, njo kuingilia hapo maumivu. Mshinishirikie, wakati mwanamke anaanza kutafuta kuzala, mbele maumivu inaanza ikunenda kuongezeka pale, avumbula kusema inafika njo kuzala sasa. Hapa Bwana anasema yote hii ni mwanzo tu ya maumivu. Wakati maumivu inaanza, tunajua kusema kuku mambo moya inatafuta kufanika kufika, kusema kutetemeka kwa bulongo, njala, mawakati ya mubaya, bintu tu bibaya bibaya binafika mudunia, binaanza kufika saa mudunia. Mwi dunia ni ifashi ni njala, ifashi ingine ni vita, ifashi ingine ni kutetemeka kwa bulongo. Mungu alisha kuipanga mzuri pa dunia mzima. Fashi yote banaweza kushuhudia kusema ile Bwana lilakaka yo iko nafanyika mbele za macho yetu. Ile iku ya mafaa kuelewa hapa ni kusema hapa haina njo mwisho ya mwisho, lakini mwanzo ya ile kunapeleka kumwisho. Juu ya alisema yote ile njo mwanzo tu ya maumivu. Sasa pale ile wakati itafika, biote bitanyamasha mushikie na namuna kani mtume Paul kunesha kupita miaka 2000 aliandika mambo vile itafanyika mzuri mzuri mwi wakati yetu. 1 Thessaloniciens 5 kuanzia verset 1, kumambo enangalia wakati na saa, amuhitaji nduku tumiandikie pa ile mambo juu munayua mzuri mwe benyewe ya kwamba siku ya Bwana atakuwa sawa mwivi bushiku. Sasa mfungulo njo kuvumbula ni wakati kani? Wakati batanzaka kusema salama salama na kimya, pale maumivu itebashitusha kwa ghafula, paka vile inashitushaka mwanamke wa kuzala, abataepuka. Bwana anasema yulu ya mvita na makelele ya mvita. Mungu anasema bintu vile bitaribika, itakuwa ni kao, maisha inaribika. Paul yeye kunaangalia sasa kumwisho ya mwisho ya wakati, ashiseme yulu ya mvita na makelele ya mvita, lakini yeye kunasema yulu ya salama na kimya. Mishipende hapa kumitangulisha kumionesha, lakini kwa neema ya Mungu ilinipewa kushikia neno la Mungu kwa ufunulo ya Roho. Kwa ile niko na mshukuru Mungu vile mimi kuangalia mambo yote vile kunaenda kushanje kufuatana na maandiko takatifu. Mimi shina politicien, mimi wezaka kwa politicien kama shikuwe mubiri, hakika ndipashi kwa politicien. Sasa hapa banatuonesha mzuri mzuri, wakati ile salama na kimya inaanza, njo maumivu itebashitusha Mpaka vile maumivu ya kuzala inashitushaka mwanamke pale, hakutakuwa namna ya kuchola. Hakika banduku badada bamingi hapa mubiana kizazi yangu bamu miaka yangu baliona vita, mi moya miliona bakufwa aina paka bantu bakufwa na bampunda bang'ombe, miliona bintu bya mingi bya kufwa kumwisho ya Seconde Guerre mondiale, kuanzia ku Gettysburg kufika na kule Magdeburg. Militembea mule mote lwa mikulu, miliona mambo ya mingi. Sasa kama bana balula banasema bale balikufa balikuwa ni 55 millions, donc ilikuwa ni mambo ya hatari, bantu ba mingi sana. Sasa beko naituonyesha sema ile mamvita yote na ile mambo yote haina jo mwisho. Sasa kumwisho itakuwa ni salama na kimya. Sasa njo ile itakuyako itatawala. Bale bote banesha kunishikiaka tangia kumwanzo na hapa banayua kusema wakati Gorbachev alianza kutawala mu 1985, milisemaka deja sema huyu ni muntu wa wakati Mungu anamtumia ni njuu Europe ya ku Est yote ikuwe huru. Bila yeye akupashwa kitu hata kimoja cha kufanyika hata mwenye mumkini yetu. Ni ye juu Mungu alitumiaka juu ya kushimika mapoto juu ya kuweka sasa conference juu bantu bashiwane tena na masashi bafanye bote na vita ya manyota mambo yote. Alifanya ile projet yake mzuri, alienda mbali sana kupita na vile aweza hata kukatala kutenkesha kichwa. Ile mambo yote ilifanyika. Miliandika mzuri mzuri mui barua ya pili ya hii traité kisha Deuxième Guerre mondiale, donc Empire britannique ilipomoka. Donc ilikuwa na maempire 49 ile ilianza kutawala yo Empire britannique. Sasa hapa ni Empire russe na yo inapomoka. Sasa ni nini inaonekana? Sasa ni Empire romain njo inaanza sasa kuonekana mbele za macho yetu. Mimi naweza kumilurisha kumandiko ya nabii, kwa nabii Daniel na mu Apocalypse kumionyesha sema uwezo ya mwisho ni mu Europe Centrale na Rome mkachikachi, yonjo itakuwa uwezo ya mwisho itaongoza dunia kumwisho. Haitakuwa paka uwezo bule ya Europe, lakini itatawala dunia mzima. Yonjo itakuwa puissance ya kwanza mu dunia. Mishikupende kuingia sana mwile mambo inaangalia politique, lakini niko napita tu yulu yulu, lakini niko na mesi. Ni nani alipanga mambo yote? Ba adui ba miaka banakuwa barafiki. Donc est na west inako mafrontiere inanguka, kibambashi banapumona na biote bilifanyika. Shebale turishi ile mambo na macho atutasahabwaka le 9 mwezi 11 ya hii mwaka ilipita, wakati ile mulango ya Brandenburg banifungula. Juu ya nini bile bintu binafanyika hapa sasa? Njoo ulizo. Juu ya nini inafanyika mpaka sasa? Hapana, kunapita 30. Juu ya nini mpaka sasa? Ni njuu wakati inaenea sasa ile unabii itimilike, salama na kimya. Hawezi kukombana kufanya guerre froide kisha one maunabii itimizo ya kusema salama na kimya. Yu paske ni salama na kimya njoo inafai kutawala. Kumbi biote ilifai bifike paka hivi juu maandiko takatifu ipate kutimizwa mbele za macho yetu. Paul aliandika hapa asema hatuhitaji kuyua saa wala siku, wakati wala saa haina na mafaa, lakini Bwana yeye alituonesha hii. Mimi napenda nisome ile Luka 21. Wakati kama tunaona yote ile pale tutavumbula deja kusema kumbi wakati inakaribia zaidi zaidi. Mu Luc 21 verset 29 kufikisha ku 32, Luc 29 kufikisha ku 32 alibonesha tena mfumbo ingine: mwangalie figuier na hii mamichi ingine yote. Verset 30, wakati inachipuka mayani ya sasa inatoka, Munayua mwe benyewe ya kwamba wakati ya mvula inakaribia, wakati ya kifukutu inakaribia, njo mpaka vile na mwe kama munaona mambo yote ile nafika, muyua kwamba ufalme ya Mungu inakaribia. Kwa verset 32, kweli kweli mimi nimeonyesha ile kizazi akitapita mbele ya ile mambo yote kufika. Kwa verset 33, mbingu na dunia bitapita, lakini masauti yangu haitapitaka kamwe. Sa vile bote baneyua bale banasomaka Biblia, hii mfumbo ya figuier ni kionesho ya Israel tangia mwagano la kale kwa nabii Osée 9 verset 10, taifa Israel banelinganisha na figuier, kusema mzeituni. Aina paka taifa Israel bonjo bali mutombokea, balitomboka na bo banabeba independence yabo. Asie yote na Afrique yote bote banatomboka, banatafuta ma independence ya mamikini yabo. Mina yuwa Afrique kwanza yulu kufika kuchini, kwanza ku Senegal kufika na ku Dar es Salaam. Mina yuwa ile mamikini yote wakati balikuwa bayabeba independence. Mina yuwa tena kisha wakati banabeba ma independence yabo, munaona ilifaa yote ile ifike, bote batomboke juu babebe ma independence, juu bakuye nabo uhuru mupeke taifa Israel. Juu tangia wakati ya Nebukadnezar bali bazambarisha fashi yote, na kisha tena tangia mwaka 70 kisha Yesu Kristu bali bazambarisha ya mwisho kwa lote mudunia mzima. Sasa kisha hiyo wakati ya mingi, miaka mingi sana, banarudia mwinchi yabo tokea mikini san, banarudia mwinchi ya malako mubulongo bali balakaka. Mishipende baona sema oh, hii ni politiki niko nafanya, lakini iko ninyangaisha sana kama beko naita sema oh, ni entité, ni bulongo ya benyewe bene kala wote. Kuna soma mkitabu ya Moise na Josué ma frontière ile Mungu aliweka njoo ya Israel, atavumbula kusema Israeli na mfaya bebe bulongo tena bwa mingi sana ile kungambo ya Yordani. Mule mulikuwa ile makabila mbili na kipande. Ile ni mambo tu ya bapolitika, ni bapolitika bashikie bintu mzuri beko naita mambo asema oh, ni bulongo ya benye balinda kuikalama. Beko nasema ni bulongo ya benye balinda kuikalama. Hakuna mtu kunasema Prusse Oriental ni bulongo ya benyewe au Prusse Occidental au Rani au Silisi na ima mikini ingine yote, lakini njoo tu paka Israel tukunaisema waziwazi biote bikuna chofwa nju bifike kumvita kabambi ile itafika kule yulu kunori ya Yerusalema. Minazania patakau yako tubili mbele neno mudunia mujima ikukwe mienji au miaka, lakini tangia tu siku ya kwanza ile Saddam Hussein alienda kubamba Kuwait, milisema haikukwe mambo paka ya Kuwait, ilikuwa ni mambo tu ya Israel, njoo kukombanisha Israel, njoo kusema nabo kumbi batoke mumkini ya benyewe nabo batoke mu paka sa vile Saddam atasema sa vile mimi napashi na mimi nitoke mKuwait, kumbi nabo batoke. Dunia mzima itakombanisha Israel muna ile hakutakuwa namuna ya kumshimamisha. Tulisoma ma article ya ma journaux, milisemaka milikuwa na moya hapa ilianza kusema yule ya Saddam Hussein au ilisema yule ya ndoto ile alilotaka. Anasema mwile ndoto Mahomet alimonekania iko namuonesha kusema mamisili yenu muniangalisha kubaya aile aina njoo wa mwe kuchaya shebote tunaiua wa kuchaya ule boyo natafuta ni nani? Kama banangalisha kwa Arabie Saoudite banasema haina njoo wa kuchaya, kama banamwanganisha Israel banasema njoo wa kuchaya ule. Eske Mungu nashiki? Hakuna kintu kitafika mbele ya wakati, inafai wakati yeneye njuu ile Mungu alipanga, njoo pale ile mambo itafika, na ile itafika paka vile nyene kuandika umu muneno la Mungu.
Mu chapitre 14 ya Zakari banandika umu mu verset 12, Zakari 14 verset 12. Hii njo mapiko Bwana atapika mataifa yote ile tenda kumbanisha Yerusalema. Mili yabo itaoza, bengariki bajima pene kushimama, macho yabo itaoza mule nekaliaka, na malurimi yabo itaoza muyabo binwa, muyabo binwa. Banaisha deja kuiandika, njo vile itafika. Sasa banasema nini hapa? Kama muntu anamwanga bombe yake nucleaire, Mungu ataleta mpepo. Sasa badui batanguka munjimu ile bo benye balichimburia bengine bangukie ile badui ya Israeli, taifa ile Mungu alichakulaka ile bale bote beko natafuta kubafwani, njo ile tabafanikie. Mwenye mulilishikilia pengine kusoma kipande vile banaisema hii mambo na maprecision yote, batakuwa bengariki bene kushimama, lurimi yabo itaoza na macho yabo itatoka maungu yabo. Ile saa batakuwa bene kushimama, njo ile tafika ile bobe kuna tayarishi njuu ya kushana na Israeli. Niko nasoma mu Zakari 12 verset 3, mwile shiku mitamufana Yerusalema na kwa libwe lya kikwazo njuu ya mataifa yote. Bote bale batapenda kuinyangula bateriumiza paka wakati mataifa yote ya pa dunia itakusanyika juu kwenda kukombanisha ile muji. Njo vile Mungu alishakutangulia kuisema muneno lake, ni taifa ile Mungu alichakula. Hakika bari tomboka, bari mutombokea na she vile vile banateswa sana, ile she kunetufanya mubaya, lakini tunahuzunika tu. Lakini Mungu yuko nafanya mambo yote njia vizuri. Muhuri ya tano mwa Apokalipsi tuko nasoma juu ya bale bote damu yabo ilimwangika pa dunia, balianza komba kulipisha kisasi, bali bapa nguo mweupe, balebonesha bavumilie tena, bengine nabo bakufwe sawa bo. Kumbe ni hakika hii mambo ya taifa ya Mungu pa hii dunia ni mambo ya kuhangaika, ya mateso. Maandiko takatifu kunaishuhudia, ikunasema yulu ya damu ya Abel kufika nako damu ya Zakari ule bariua katikati ya hotel na temple ya hotel. Bote bale barikufwa mwakati ya gano la kale. Shetani yeko naishia makari taifa ya Mungu hapa pa dunia. Kisha Yohana bali mukata kichwa, Yesu bali mutundika, bali muua, bali mpopola kumusalaba, ba mitume bali baua, bali kufia hii neno. Kama unaangalia sasa mabari ya makanisa hii, kulikuwa macroisade, kulikuwa makanisa ya madini ilikombana, Inquisition ya Baespanyol, kudamu ya baminifu ba mingi ilimwangika, lakini mshinishirikie damu ya mingi ilimwangika ni njuu ya hii dini banesha kutengenezaka beki empire ya Kiroma. Na hii kanisa ya Kiroma hii yonje ilikuwa na uwezo yote. Ule wote ashina naye, ule wote anamkumbanisha, ule wote ana naye, ni kusema yeye unamkumbanisha, akukwe namna kumvumilia, ilifai kumuua. Donc mamilioni na mamilioni ya bantu bali baua, banatoka mwi dunia, banatambuka ngambo njuu ya hii kanisa hii ya dunia mzima. Na alalikani, na alalikani. Mungu ye moya atajibwaka siku ile, atahukumu hukumu ya waki. Lakini inawezekana sawa baaminifu ba maandiko na she tutapita mumangamizo mbele ya kuluria kwa Bwana, juu ile banisha kuandika wazi wazi mu maandiko iku mu kitabu ya mwisho ya Biblia Apokalipse. Lakini Bwana alitangulia kutonesha, mushongope bale banaweza kuwa mwili bule, lakini mongope bale banaweza kuwa, ule anaweza kuwa nafsi.
Kuku tena mawazo ingine juu ya wakati ya mwisho. Mu Luc 17 Bwana alisema juu ya mashiku ya mwisho, alilinganisha na mawakati ya Sodoma na Gomora, alilinganisha na wakati ya Noa, juu atujulishe ni mambo kanitafikaka bya kweli kumwisho. Bantu aba ichike tena ku roho ya Mungu ibanyoloshe, bekunapenda manjia yabo, banachunga tu inje utawa lakini baminifu babya kweli utebapata wapi? Kama leo huku nasema njoo ya Kristu, njoo ya bantu benelita sema ni baminifu na kumacho bengu naonekana ase ni baminifu, batakuchekelea. Lakini we beba Bible, mwanga neno la Mungu pale na bale bana kuzunguluka bale benelita sema ni baminifu pale, njoo utaona vile batakutombokea. Donc hii hali ya mwisho bane, hii hali ya inje beko naichunga paka sema ni baminifu, beko naenda kwa makanisa paka vile ile njo beno unasema njo mwikario ya mzuri inakuwa tu ni zowezo bisel. Sasa roho yabo iko wapi? Mungu eko wapi? Mbyote bile beko nafanya. Ulizo munene ni kuyua kwamba eske bantu baribunkana na Mungu, baripatana na Mungu, kila muntu mupekee. Hapa beko netonesha peupe peupe kusema wakati Bwana atarudia itakuwa sawa munyakati ya Sodoma na Gomora, sawa wakati ya Noa. Munaweza kuisoma mwe benyewe mu Luc 17 kuanzia ku verset 26. Paka vile bilikuwaka mu wakati ya Noe, njo paka vile bitafika mu siku ya mwana wa muntu. Balianza kulia na kunwa, mbekuna oa na kowesha, mpaka na mushiku mule Noa aliingia musafina na mai ilifika iliua bantu bote. Ku verset 28, njo paka vile ile ilifikaka mu mashiku ya Lot, balianza kuria na kunwa, bekuna uza na kujisha, bekuna yenga na kotesha. Lakini shiku ile Lot alitoka Msodomu, mvula ilishuka toki, mvula ya moto ilinyesha tokea mbingu, mvula na kibiriti ilinyesha tokea mbingu inebaua bote. Jo paka vile itafika na ile shiku mwana wa muntu atajifunula, ile shiku mwana wa muntu atajifunula. Banaendelesha verset 34, mine mionesha mwile bushiku moya moya ile bawili batakuwa bene kulala pakitanda moya moya, banambeba moya nabakia. Ku verset 35, bawili bataanza kutwanga ku fashi moya moya, batabeba moya tabakia. Banafunzi balimujibu bakimuuliza, Bwana, itakuwa wapi? Itakuwa wapi? Alibajibu, pale patakuwa mwili njo pale bantai batayala. Njo ile tunapashi kuchunga na she aina ya mzuri kutangulia kuisema, lakini tunapenda bantu banapenda kukabria bantu tumaini ya kusema kutakuwa furaha, kutakuwa maendeleo. Kuku bya kweli huku tukunenda bizuri njoo ya kila mmoja wetu hapa, lakini bile bizuri pasho Mungu abinako bile bya maendeleo ni paka na Mungu. Ile maendeleo ni milele, ile milele kuishi ni paka na Mungu, mwene kupatana na Mungu ni paka kama unechika neema, okovu, usamaha, yote ile Mungu alitutayarisha ndani ya Kristo. Tunazarikwa mara ya pili juu ya tumaini la ai kupitia ufufuko ya Yesu Kristo toka wafu. Batoto ya bantu sasa banakuwa batoto ya Mungu. Bantu bale banapatana na Mungu, beo na ushiriki na Mungu, beo naishi na Mungu, Mungu anakalia ndani yabo, banaweza kushuhudia siku na saa ile bali onja kubadilika, bali patana na Mungu, ni onjo ya bya kweli, bali bunkana na Mungu, bali zarikwa mufalme ya Mungu. Juu Paka mshikia vile maandiko kunasema, bawili batakuwa pa kitanda, bawili batakuwa kumule, bawili batakuwa mashamba, mmoya banombeba, mmoya anabakia. Ni nini ile? Ile unatufundisha nini? Sema kumi moya ni mtoto ya Mungu, nafsi ile ilianza kuchunga kurudia kwa Bwana, ile iliachilia baitayarishe, ilianza pengine na kuomba, oh Bwana kuya. Sasa huyu mwingine ye alikatala neema, alikatala wokovu. Juu Mungu atabeba paka bake, ashipende tena kumbingu bafujo bengieko, ula ashipende kwendako ashitakuyakako. Kila muntu atakuya kule alipenda kwenda, uichike au hapana. Nduku dada, mimi nashikiaka bantu banikala bengo nasema bene ni jibu asema mili wangu minjo mitakuya makala ya mungena mishipende longo kwenda kumbingu. Bantu banikala bene nyonesha vile mwile wakati miri ubiri sana pa mafwasha kwa chana chana mu Republique Fédérale na kule ku Kapstadt na ile mafwashi kunikala paka bantu bakuchekelea, abapende kushikia yulu ya neema ya Mungu, abapende kushikia yulu ya wokovu ya Kristo. Ile unafanya tu mbaya wakati ile unayo asema ile tabafikia ni mambo moya moya ilifikia kule mtajiri. Huyu mtajiri alifungula macho, alishtuka pale saa inaisha kupita. Mwile wakati kufungula macho hakutakusaidia kitu. Hata moya asema oh, tuma muntu ende kakalamushe bandugu yangu wale wanabakia. Luke 16 27 na 28 pale alikuwa kusha kumwishia. Leo kama unasikia sauti yake, msifanye maroho yenu mgumu. Milipenda dunia mzima yelewe ni neema kani Mungu anatolea ulimwengu. Kila mtu anaweza kuokolewa, hakuna mtu apotee. Mungu asipende mtu hata apotee. Hata kado ya je inafaa mbele uichike. Imani kunatokea kwa mahubiri, ni kupitia ile imani, ile sauti ya Mungu inasema njoo sasa tuko naokolewa. Haina imani yoyote tu, imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu, sawa Mwokozi wetu wa upekee, ule aliteswa lufu pa msalaba ya Golgota. Mpekee ni njuu yako, njuu yako na mie. Ye alilitwika mapiko yetu, mapiko ile ilipashi kutukamata kufatana na Isaia 53. Mapiko ile inetupa salama ili mwangukia ye, ni kwa bilonda byake tunatunzwa. Mkifupi kwa raka maandiko tena ingine ile munapashi kuyua juu aibiteneana bila ile, kisha tutafika kumwisho. Mambo inaangalia siku ya wokovu na siku ya neema, kisha siku ya Bwana ile itakuya. Mimi napenda nisome 2 Corinthiens 6 verset 2, kisha 2 Pierre 3 verset 2. 2 Corinthiens 6 2 na 3. Juu niende kuandika mwakati uliofaa mimi kujibu mushiku ya wokovu mimi kusaidia. Tazama, njoo sasa wakati ilifai. Tazama, njoo shiku sasa leo ya wokovu. Sasa twende 2 Pierre, 2 Pierre 3, 2 Pierre 3. Hapa mtume anasema kwa verset 10, mtume kunasema hivi: siku ya Bwana itakuwa sawa mwizi, ile siku mambingu itapita na makelele, ibi biote bikunaonekana bitayeyuka mumoto ya makari, dunia na biote biko hapo, dunia na biote ibi biko hapo, biote bitalungula mumoto. Hii ni neno takatifu ya Mungu. Njo paka vile bitafika, itakuwa ni siku ya Bwana.
Itakuwa ni shiku ya kasirani ya Mungu, shiku ya Mungu kunaishana na bantu, shiku ya hukumu ya bantu aba batomboshi kwa Mungu, aba balimutombokea Mungu. Muwakati mule hii shiku ya wokovu, hii wakati ya neema ikunaisha, hukumu ya Mungu itangukia sasa bantu. Na shiku ya Bwana, mimi napenda nimisomee mu Agano la Kale zaidi zaidi, munabii Malaki, Malaki chapitre 4 verset 1. Muyuwe mzuri ya kwamba shiku ikunakuya ikuna waka sawa tanuru, sawa four, mule babiburi bote na bale bote bekunaishi pasho sheria batakuwa sawa makapi mayani ya kulungula. Ile shiku ikunakuya itebachoma munamuna, akutabakiria ni wala mujiji wala muchi wala liani. Mushike mzuri, mitatangulia kumitumia Eli nabii mbele ile shiku ya Bwana kufika, ile shiku mkubwa ya kuongopesha. Barafiki bapendwa, inafai kumionyesha pasho kucholana. Hii inapashi kutuingia na ndani ya upana yetu. Tukunaishi kumwisho wa wakati. Shiku ya neema, shiku ya wokovu inafika kumwisho. Tulisoma pamoja mu Matthieu 25, nasema minuit, mukachikachi ya bushiku, sauti ililalamika. Shiku ikunenda mpaka vile binendaka, yuwe inalamuka busubuhi, midi, kisha magharibi, kisha minuit inafika. Sasa pa tukuna ile neema ya kuona, bahati ya kuona mwangaza ile kunangaza kwa wakati ya magharibi, minuit, mkatikati ya bujito, mkatikati ya bushiku muniremu. Mambo inasema yulu ya shiku yote mzima ya wokovu ilituangazia juu tuvumbule njia ile Mungu kunatembea na kanisa yake na bake. Kisha na malako yote ile Mungu alilaka tupate kuiua, tupate kupokea sasa njia mwashe kupitia ya kiroho. Mimi natokea mkuisema, haifai, mishipende kulivumisha, lakini milipata neema ya kutangaza neno la Bwana mudunia mzima. Mwile namuna mi nayua mzuri mamambo ikunafanyika mumakanisa, mumadini, mubantu bakuombaomba. Kusema hapa sasa tuku na madénomination kadiri 300 iku mu conseil œcuménique. Bo beko na tafsiri mabiblia vile bo benye banawaziaka, lakini Biblia ni moya bule, njia ni moya, kweli ni moya tu, bujima bwa milele ni bumoya tu, Mungu ni moya, baraka tu ni moya. Mungu aina yenjo alianza hii makanisa yote. Yesu alisema mu Matthieu 16, mitayenga kanisa yangu, milango ya Hadesi, milango ya ngena ya enfer haitaipomona. Leo hii ulizo haina kutafuta kuyua au kumukanisa fulani unaendaka au mudini fulani. Leo ulizo ni hii: eske uku memba mumwili ya Yesu Kristu? Eske bya kweli na weye bali kuzala mukanisa ya Mungu mzima, unazarikwa na Roho ya Mtakatifu, na Roho Mtakatifu inakuunga ku ile kanisa, inakuingisha mwile kanisa, inakubatiza mwile kanisa. Juu Kristu njo kichwa ya kanisa, na sheye tuku memba biungo bya kumwili yake. Mara ingine aina tu ayenee kwa bule memba wa kwenda ku kanisa au kanisa ya zamani au kanisa ya sasa. Mambo inafai bya kweli we ukwe bya kweli wa Yesu kutokea mroho yako. Ilifai kama unatembeaka na Yesu, ilifai kama unamfuataka tu bya kweli. Juu Yesu alisema, beba msalaba yako unifuate. Alisema ule unanifuata ashitabakia mugiza, lakini atakuya na nuru ya bujima. Tunapashi kufuata mchungaji mwema. Mishukumu mutu kama nawazia kusema, oh, lwako byote biko bya Bakatoliki.
Beko na mania mzuri ba protestant, ba orthodoxe grec, ba orthodoxe russe, ba copte, bakwe kanisa kani. Beko ba mingi sana banapita 300, bote beko sincère, bote beko honnête, bote banapenda kuokolewa. Juu mujuma moya busubuhi miri ubiraka ku Windhoek kwa Afrique du Sud mu kanisa ya Katoliki ya Kiroma. Ni kweli mimi napenda baishike mzuri, hata vile niko nakombanisha masistemi yote juu kunacha bantu mugiza. Njo kwa maana niko nakombanisha madini yote ya matengenezo ya bantu. Mule Yesu abamweke akwe shefu, mule Injili abaiweke kwe yulu muuru yote tu waziwazi tu. Lakini mimi napenda niweke mkazo pa mambo mara ingine, ikwe nini, ikwe ni dini kani kule muntu kunenda ila yenei tunapashi kuya mali ya Bwana, urithi ya Bwana itufai siku moya muyetu maisha. Tulionja kubadilika kwetu kwa Yesu Kristu. Tunaingia sasa mkanjia kembamba, tunatambuka paka mulango kembamba njoo tukengie ku utukufu. Ni ya mafaa sana ile muwaze pombele. Kama niko nimeonyesha mambo tu ingine leo ni milongofi. Sasa kuhukumu ya mwisho banikemeye njoo shikuseme kweli vile shikumitobolee kweli, shikumioneshe njia ya kuenda kwa Bwana imangaribi. Kumbi hii njo yenyewe mambo tuseme mkifupi ni nini? Ni mambo ya mabichwa, mambo mbili minene: kurudia kwa Yesu Kristu, kisha na kutimizwa kwa unabii muhimu wakati yetu. Maandiko ngapi tunaweza kuisoma ile kunasema yulu ya mwisho wa wakati? Nabii Daniel, Nabii Ezekiel, banabii bote ba Agano la Kale, kisha na mumahubiri ya bamitume mwagano jipya, mpaka vile minatokea mkuisema hapa sasa, zaidi zaidi mukitabu kya mwisho kya Biblia hapo Ufunulo, Apocalypse, mule muku masiri ile hawezi kuishikia na mawazo tu ya bumuntu. Bangapi katikati yenu? Ni ulizo ya kila mtu tuliweze kuuliza. Mimi napenda kuiu. Bangapi katikati yenu balisha kusoma Biblia? Bangapi banisha kusoma Biblia mara moja mzuri? Asante. Inawezekana. Lakini Ufunulo yo iko naleta mapicha, iko naleta mapicha huku unaona monyama na bichwa saba na mampembe 10, ni mapicha ya kuachana chana. Akama hauna na maana ya ile mapicha kufuatana na ile banabii balisemaka mwagano la kale, oh, pale kuna kuisha pala huwezi kufanya kintu na vyote bila utasoma ile mapicha. Njo kwa maana ba mingi abakupende kusoma Ufunulo Apocalypse mpaka na mwisho, juu ababambie mokintu pa ile mamambo yote ile mapicha Paul aliandika. Ai nasema ni njuu yetu njo pale shetu unaivumbula, ni wakati ilifika hivi bintu binaonekana. Njo kwa maana mwi wakati kwa kutimizwa kwa hivi bintu hivi Mungu alitupa kwa ufunulo ya Roho Mtakatifu chini ya msingi ya Agano la Kale na Agano Jipya, tupate sasa kuingia mwile shauri ya wokovu ya Mungu, nju tupate sasa njia ya mzuri ya kunyoloka ile Mungu mwenye analeta. Na hii unabii kunatimizwa mwi wakati yetu, au taipata mu maseminaire au mu macommentaire mule be unasoma ile batu bali commentaire bali baliandikaka ile macommentaire zamani. Leo inafai bantu ya Mungu bale babya kweli Mungu aliita bale abafurahie tu bule kuchanga benona tusa kuhubiri ni kazi njoo kupata makuta paka vile masomo ya kufunda bwa avocat au biambu mwalimu.
Au kuya kufuata kazi ya kuya ukwe prêtre au pasteur. Ile abiene haina bya vile, ile haina ile njo itakuruhusu ubiri sauti ya Mungu. Njo kuhubiri inafai Mungu akuite, inafai Mungu akuite akutume, njo sasa utakuwa na bushito. Kisha Mungu atakuangazia sasa mwangaza, mwangaza ye Mungu. Kutakuwa sasa utakuwa kuona, utaona bintu byote kwa neema. Sasa pa mimi nasongwa niseme njoo utukufu ya Bwana. Haina mwili na damu iko na unaonesha mapu ya Mungu, lakini ni Roho Mtakatifu ule aliandika neno, enjo anafunulaka neno ile ufunulo moya moya paka ile banabii balikuwa kana na bamitume, ile Roho Mtakatifu moya njo alibapaka, njo ile ufunulo moya moya na shitu kunayo kwa ile Roho Mtakatifu moya, kwa ile neno moya moya kwa Mungu, bintu byote binabakia paka vile bilikuyaka. Paka hivi minatokea mkusema bantu abawezi kufundisha bibintu njuu banandika aina nduku atafundisha nduku mwingine, lakini bote batafundishiwa na Mungu kwa neno moya moya, Roho Mtakatifu moya moya, kumikulu ya Yesu Bwana wetu. Roho ya Mungu ikunaongoza mukweli yote. Sasa njoo kuluria mkifupi pa ile Bwana wetu alisema juu ya mambo yote kunafika kumwisho wakati kutetemeka kwa bulongo, njala, bipupu, makelele ya vita, bintu binapanda mabei, maisha yanakuwa nguvu. Kisha hii mamsemo wengine kumwisho hii sasa jo bani inakuwa mubino wa politia mbote kimya na salama. Oh, bashifante na mabunduki ile mamipanga baifanye kwa bya kulima kwa manjembe, mafrontiere banaifungula, haina tena mambo ya mamvita, kila mtu anaweza kuluria kula ritoka. Sasa muyote ile munazarikwa Europe Unie, paka vile Charles de Gaulle alisemaka waziwazi mu 1957 wakati balifanya signature ya Traité de Rome, asema Europe ya kwanza kwa Atlantique kufika ku Ural. Hawa wengine bote balitumia paka hii msemeo moya moya, hii majuma ya kumkongo, hii miaka 2 au 3 ya kumkongo balianza paka kusema Europe mu yani kuungana mumoja, iyo iko na mafuashi juu ya bantu bote. Lakini ile huyu mtu sawa politicien eko na sababu ni kusema sheye Mungu njo eko netoneshaka, Mungu anetuinforme. Mimi nimeuliza mshinyukumu pa ile mambo mshibiona mbaya, mishiseme kwa mimi mwenyewe shikupashake na mimi kubiua, lakini sawa baminifu ba mandiko shenjo tunayua mambo mzuri mzuri kupita ba politicien bote ba mudunia. Juu sheye tukunaona mambo vile kunafanyika hapa sasa na neno ya banabii vile balisemaka hatua kwa hatua, tukunaona namna bintu biote bikunafanyika, bikunaenda kuungana, tukunaona vile bintu bikunenda paka vile balitanguliaka kubisema kwa banabii mu mandiko. Njo kwa maana mimi nasongwa niseme ni paka ni njuu ya hii masauti ya banabii kwetu ni ya mafasi sana. Mimi naweza kumionyesha mambo minene minene. Miri anza kupita ku radio, milifanya 10 ans par ku radio Luxembourg mu 1968 kufika 1978. Milianza kusema ku radio, kuhubiri kwanza mu 1968 kufika 1978. Milikuwa na ile neema ya kusumburi, ya kusema ku bantu ba milioni na ba milioni kupita ku television. Mimi naweza kumionyesha mambo ya mingi. Hata pale milikuya ku Union Soviétique kunapita miaka 2, pale nitaka ku television kule na kupekea miliendaka na mdunia mzima. Mimi naweza kumionyesha mambo ya mingi ilifika. Ndio mtasema huyu mtu aliona mambo ya mingi. Ni nini mimi niliweza kufanya? Sikuwezi kufanya kitu. Pengine wewe utashangaa ila haitakusaidia kitu. Mambo haina tu tumishitushe sasa tuisha kutembea sana, lakini ni kusema waziwazi mbele ya Mungu. Mbele ya ule Mungu tutasamba. Tunapashi kuisema waziwazi kusema kurudia kwa Bwana kuna karibia sana. Alienda kututengeneza fuashi, atarudia kutubeba, twende naye kwake mbele ya hii matari Ifike hapa pa dunia mbele ya ile siku ya Bwana kufika, ile tawaka sawa tanuru mbele ya ile Bwana atarudia. Njo alisema paka vile ilikuwa kama mushiku ya Sodoma, mbele ya Sodoma na Gomori ilungule na moto, Lot balimutosha mombele, balimutosha mombele mbele ya mai yanguke, Noa aliingia musafina na bake. Njo paka vile bitafika mu wakati ya kurudia kwa Bwana. Kanisa arusi baminifu babya kweli, bale babya kweli balimufuata Yesu, bale balitiwa muhuri ya Roho Mtakatifu, batoto ya Mungu batiifu, bale bobe kuna mtumikia Mungu na roho yabo yote, haina na maroho mbili, bo batarudia Mungu atebabeba nenda nabo mutukufu. Sasa hapa pa dunia mambo itachacha, bitaribika sana. Mi sikuwezi kubeba mpango bifike vile, lakini mitaenda mbali na kukritike, lakini Mungu yeye alitangulia kusema bio muneno lake njo mpaka vile bitafika. Bwana wetu alitangulia kusema, wakati mtaona vyote vile vinaanza kufika, mulamushe bichwa yenu juu ukombozi yenu inakaribia, inakaribia. Hii magharibi minataka wazi wazi na mitakia na roho yote, kila mtu abebe na roho yake hii masauti. Minapenda kuongeza hapo tena hii ombi, hii sauti shilurie bule, lakini itimize, ifanye kenye baliitumia. Mungu anatupenda. Mungu alipenda sana ulimwengu, alitoa mwana wake wa pekee juu yeyote anamwamini asipotee, lakini apate bujima bwa milele. Ile imani ya kila muntu ile kunaleta wokovu, imani ndani ya Yesu Kristu itupewe imangaribi kwa neema na ufunulo na kushikia ya kwamba tukunaishi hakika mwakati ya mwisho. Israeli anesha kukusanyika mpaka vile Mungu alilakaka. Mwisome Yeremia 31 na maandiko ingine ingine ya Mwagano la Kale na ya Mwagano Jipya. Ule alizambarisha Israeli ni yeye atamkusanya tena, atamulurisha kumwisho wa masiku. Yeremia 31:10. Njo paka vile kanisa nayo ya Bwana nayo inalurishwa sasa mumalako ya neno njo ya wakati tukuna ile kunatongoza mukiro ni neno la Mungu. Kushikwe muntu aseme oh, ni evangeliste tu jua alisema ile mambo, au frère Frank au ni missionnaire. Ni Mungu eko natusumbulisha kwa neno lake, na hii neno lake haitapita yo milele yote. Eri ule hanejachiria kutayarishwa, kutayarishwa. Shina hapa njuu ya kushirikisha boka, lakini Mungu nimeonyesha kweli. Mimi sipende lwangu kupotea, mishipende hata mumoya wenu naye apoteye akufwe, haiwezekani. Na kusema kuexplique mzuri na matamko au kunifikisha hapo muone maana ya kupotea. Bale bantu batazarau, bale bantu batakana kutoa maisha yabo kwa Mungu, kumfuata Bwana. Ngiza itebabamba byaboka, mangaiko ya kwa chana chana itafika, itakuwa ni mambo ya hatari kwa chana na Mungu. Niko namaliza na hii masauti ya mtume Paulo, 2 Corinthiens 5. Musikilizane na Mungu, mupatane na Mungu, musikilizane naye. Na masauti ya Bwana ya Luke 21, pengine inaweza kuisoma hii masauti na sauti ya yulu juu muishikie tamko kwa tamko, ishibakirie tu mpaka vile tulisema. Luke 21 tukuna masauti ile kunetukasa ya Bwana wetu, anasema verset 34, Luke 21:34, lakini msopoke mwe wenyewe, Mkiongopa maroho yenu ishikwe bujito njuu ya kulia kushiba sana na kulewa na mangaiko ya maisha, ile shiku ishimishitushe kwa gafula sawa mteko. Ku verset 35, njuu itakuwa sawa makila kwa aba bote beko nekala pa dunia. Ku verset 36, kesheni basi na mwanze kuomba njuu mupokee uwezo ya kuepuka kubyote bile bitafika, donc kuchomoka kubyote bile bitafika, juu mupate kushimama mbele ya mwana wa mtu. Hii ni masauti ya Bwana wetu, na ye alisema njoo ya siku ile itakuyaka na ile siku itafika, ile mambo itafika. Shenjo kizazi ile inaweza kuhakikisha sema yonjo kizazi ya mwisho ile itaonja kurudia kwa Bwana. Hakuna muntu anayoa siku wala saa, na ile yo yenyewe haina tana mafaa, lakini tunayua kupitia malama ya wakati ya kwamba inakaribia sana kurudia kwa Yesu Kristo na kutimiza kwa maunabii ya Biblia. Iyo njo macho yetu, iyo inaonekana mbele za macho yetu. Bwana alisemaka mu Luka 4, leo hii andiko inatimizwa mbele za macho yenu. Tunaweza kila mara kubeba hii Biblia, kuisoma na sauti ya yulu, kusema leo hii andiko inatimizwa mbele za macho yetu. Mbingu na dunia bitapita, lakini neno la Mungu itadumu milele. Mushikwe na boka. Hii ikwe mulango ya wazi njuu ya bengine. Bengine bo bacheke, lakini we ukuye na huzuni sawa ula na mimi sasa, lakini siku kuna kwa ile utakuwa na furaha. Ile hapa balianza kucheka nabo batalia na kusaka meno. Leo kumacho ya bengine bale banamini Biblia beko ne bazarau ababoneyemo abanona sawa bolo abo ni bazozo. Mimi mwenyewe milisha kuonja ile, lakini mpepo itashanje. Bale leo beko na cheka bataanza na bo kufurahi. Sasa bale leo beko na shifu mudunia na bo leo sasa batapita mu mateso. Mine mitakiayo na Bwana na yane mitakiayo mubambeko hii neno na bei. Ageuke amufuate Bwana, amini neno la Mungu, afuate sasa hii njia mwembambe kunapeleka kubushima. Muhakikisho ya kwamba wakati Bwana atakuya tutakuwa tayari kupatana naye, kuingia naye mutukufu. Jina lake takatifu lisifiwe, litukuzwe. Amina. Mina miomba tushimame, mina penda niombe. Baba aliye juu, mina kupigia kisanti na roho yote njoo hii neno lako la bei takatifu. Kweli inakuya mwangaza kumikulu yetu, inakuwa mwangaza munjia mule tunapita. Bwana, we njo mwangaza yetu, bushima yetu, we njo njia, kweli na bushima. Tunakupikia asante Mwokozi wetu, vile ulikuya kwetu, uliteswa, ulikufwa, balikujika, ulifufuka siku ya tatu njoo ya kuhesabia haki yetu, kisha ulipanda kumbingu, kisha mashiku 40. Sasa utarudia njoo kwa kubeba bako uende nabo kunyumba. Mpendwa Bwana, minaombea bote banalamusha mikono yabo. Minaombea tena bale abayaweza kulamusha mkono. Unaiwa o Bwana, hakuna muntu hata mmoja anapendaka kupotea. Mokozi, pamoja tunakuomba utushikilie kwa buluma, endelesha na kutusumbulisha kwa neno lako na kwa Roho yako Mtakatifu. Bwana, ushache muntu hata moya apoteye. Okoa nafsi yetu, fungula roho yetu mubyote, ututunze mumwili yetu. Ndiyo, hakikisha neno lako sawa kweli.
Jina lako takatifu lisifiwe, litukuzwe hapa sasa na milele yote. Bwana Mungu aliye kumbingu, nakupikia kisanti tena njua ile vile tuko na neno sawa ile kunetongoza sawa kutongoza sawa mafundisho. Bwana, mimi nakupikia kisanti njuu ya Biblia, neno la Mungu la bei, unetuchungia hii neno mazoruba yote, mbingu na dunia bitapita, lakini neno lako litadumu milele. Mpendwa Mwokozi, neno ile tunatangaza leo idumu mumaro yote, ibebe ipape matunda njuu ya bujima milele. O, pokelea Bwana bale bote banakuwa kwako muimani, ubashikie, ubajibu, usamee mankosa yote, jima yote, manzambi yabo yote, ubakombole, ubafungule muyote Bwana, mu bifungo vya kila aina, mumazambi yote. Tosha ndani yetu roho ya dunia, weka ndani yetu roho ya Mungu. O Bwana, mimi nakushukuru na roho yote, wewe kwa uwezo yote, na hii magharibi ipate kupapa matunda njoo ya milele. Mu maro yote ile napokea neno lako na imani, mimi nakutolea abo, mimi nabatoa ku neema yako. Mina taka sana kubaona mushiku ile utaluria. O Bwana, kuku maisha ya mzuri njoo ya taifa yako milele yote. O, utupe bujima ya milele, ukwe nasi bote kwa neema yako. Ndiyo. O, ututazame, utupe salama yako na baraka yako mujina la Yesu. Amina.